Naitwa Irene Lawrence Haule, ni meneja wa maendeleo ndani ya kampuni ya Urban, na leo hii niko na panel yangu mbele yenu hapa. Kwa majina, naomba nianze kwa upande wangu wa kushoto, tuko na mzee Saif Kasim Kisauji, tuko na Mama Dame, jina lake official la usanii, baadaye atasema jina lake kamili. Na upande wangu wa kulia niko na Sopa, na mwisho kabisa tuko na Mr. Hashim. Dhumuni kabisa la leo hii ni kuitambulisha kwenu Urban Company Limited. Ni kampuni ambayo inajihusisha na audio production, video production, short film zote tunafanya. Tunafanya na promotion za makampuni mbalimbali, kama una tangazo la ofisi yako la audio, la video tunafanya pia. Na main kubwa kabisa tunafanya video production upande wa sanaa ya uchekeshaji, comedy. Yes, na dhumuni kubwa la Urban ni kukuza sanaa ya uchekeshaji itoke nje ya nchi, kwa sababu tumeona wasanii wengi sana Tanzania wana vipaji ndio, lakini wengi wao wanaishia nchini ama nje ya mkoa wa Dar es Salaam. So dhumuni kubwa la Urban Company Limited ni kuinua sanaa tuitangaze nchi mbali mbali. Na mpaka hivi sasa tuna content nyingi sana international. Very soon baada ya kumaliza masuala zima kulaunch kampuni zitafikia jamii nzima. Pia tuna wasanii wawili mpaka sasa ambaye ni Mama Dame pembeni yangu na Sopa kwenye upande mzima wa uigizaji. Lakini pia hatufanyi tu comedy peke yake, tunafanya film mbalimbali, tamthilia mbalimbali, international zote tunazifanya. Na dhumuni kubwa kama niliongea hapo mwanzo ni kukuza sanaa, kuibadilisha picha nyingi ambao Watanzania wengi tumejijengea. Sisi Urban tunakuja kitofauti sana. Kazi yetu ni kwamba kuifanya sanaa ichanganue kwa nyanja mbalimbali. Na upande pia wa audio production tunafanya matangazo mengi sana, tunafanya records mbalimbali. Hivyo basi naomba nichukue muda huu kuwakaribisha wale wote wenye vipaji vya kuimba, kuigiza mbalimbali.
Majina naitwa Omari Njayaga, lakini wengi wananifahamu kwa jina la Sopa. Ndani ya Abani, mimi ni msanii ambaye nafanya vitu vingi sana kwenye sanaa, lakini tayari nimeshaanza kufanya kazi za comedy ambazo hapo nyuma kama mtafuatilia historia yangu ya comedy ambako kule nilikotoka nilikuwa nafanya kama supporter. Amini ni tajiri ambaye anapenda sana kutumia hela lakini hajui hela zake. Yaani ana matumizi mengi lakini hajui matumizi yake yanatokana na nini. Au anataka kutumia sana pesa lakini pia hana kiwango cha matumizi yake ya pesa. Niseme kwamba B1 ni moja ya karakta ambayo naifanya ndani ya Abani. Lakini pia nafanya karakta mbili, na B1 na Mjomba. B1 yeye anachokifanya kwenye karakta yake ni mtu ambaye anajaribu kutumia pesa kwa kiwango cha mwisho. Yaani anatumia pesa mpaka ile pesa yenyewe inamzoea. Yaani anaishi na pesa mpaka una he, kumbe pesa anatumia katika mazingira kama haya. Na ni kwa nini yuko hivyo? Amini B1 yeye ametokana na mtu mmoja anaitwa Maji ya Moto hapo zamani. Kuna historia moja ya ukweli inaitwa Maji ya Moto. Huyu mzee Maji ya Moto akifika baa, ukimwita Maji ya Moto anakupa mbuzi, anakupa ng'ombe, anakupa kuku, yaani chochote kinaweza kukupa. Lakini Bwana Sopa akasema huyu Maji ya Moto ngoja nimchukue nimtazame. So Maji ya Moto kwa dunia ya leo anakuwa haingii. Kwa hiyo akatafuta mtoto wa B1 akaingia hapo. Huyu mtoto wa B1 anajua kutumia pesa, ana hela nyingi sana. Of course hata katika hali ya kawaida sikukutana na B1 popote pale, hata wewe ndugu mwandishi, mwambie bwana naomba milioni 2, anakupa milioni 10. Yaani wala hata usiogope. Haya, kuna mwingine anaitwa Mjomba. Mjomba ni mbaba ambaye ametokea kwenye kijiji fulani cha mikoa ya Morogoro, amekuja mjini. Yeye amekuja mjini lakini si mshamba, ila yeye ana tabia za kishamba. Yaani na maisha fulani vya kijijini anaishi nayo mjini. So huyu mtu ana vitu vingi sana na nadhani watu wengi watafaidi sana kupitia Mjomba. Na nina imani kwamba kuna watu, kuna sanaa fulani walikuwa wanaitafuta, kuna watu wawafurahishe, nadhani Mjomba atawafurahisha. Yaani kuna watu wawili, kuna Mjomba na B1. Hawa watu watawafurahisha. Kuna siku moja Mjomba anaweza akapita, alafu nawe pia ukapita. Ile akakuangalia akajua sasa wewe una tatizo, lakini mimi sina tatizo. Lakini kiukweli Mjomba ndio ana tatizo. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, ndugu zangu waandishi wa habari, ndani ya Abani tutaenda kwenye safari ambayo sisi tunaikusudia. Yaani kwamba kuna sehemu ukifika msanii unasema kwamba nataka nifike hapa nifanye 1 2 3, kwa sababu na matumaini makubwa na imani kubwa kwamba Abani watanipa ninachokitaka, kwa sababu tayari nafanya kazi ndani ya nchi, lakini hivi ninavyoongea tayari kuna maandalizi mengine yanafanyika Kenya. Nikitoka nitakwenda Kenya, nitakwenda Uganda, nitakwenda Oman, nitakwenda UK, kwa sababu tayari kila kitu kiko sawa sawa. Lakini pia ukiacha Mjomba na ukiacha na B1, Sopa kama Sopa atakuja na karakta nyingine very soon. Itakuwa ni bonge la surprise kwetu.
Naitwa Chris Hope Kisimbo.
Almaarufu Mama Dame. Mimi ni mwanasanaa na msanii wa Urban Company ambayo ina Urban TV na kila kitu. Content ya Mama Dame imesheheni vitu fulani hivi ambavyo ni vizuri, vinaelimisha, vinaburudisha. Mama Dame ni mama ambaye au ni dada ambaye yeye anapenda kufanya kitu ambacho ni sahihi kwa jamii. Anaelimisha na anaburudisha kama nilivyosema, lakini pia uhusika wake mkuu, yeye ni mtetezi wa wanawake. Kwamba Mama Dame hapendi kuona wanawake wanaonewa. Anapenda kuona wanawake wanapata haki iliyo sawa. Na pia hapendi kukubali kushindwa. Hapendi kuona mtu ananyanyasika. Huo ndio uhusika kamili wa Mama Dame. Kwa hiyo nawakaribisha sana kufuatilia vipindi vyetu ambavyo tunarusha YouTube. Tunawakaribisha kuangalia vipindi vyetu vinavyorushwa pia Instagram. Tuna Instagram zetu pia account, tuna Instagram pia ya Urban Company. Kwa hiyo tunakaribisheni kuangalia vitu vyetu kwa sababu tunaelimisha na kuburudisha. Hatujaangalia rika, sisi tumeanzia kuanzia mtoto mdogo ambaye anaweza kutuangalia. Hatuna ile limitation kuwa hiki kinaonekana na mtu mzima tu, hiki hakifai kuonekana na mtoto. Kwa hiyo tumeangalia nyanja zote kuwaburudisha watu wote ili wafurahie kututazama wasanii wao na wafurahie kujivunia wasanii wao. Tusiwafurahishe tu kuangalia vitu vya nje, tuwafurahishe kuangalia vitu vyetu sisi. Kwa hiyo ndio hicho ambacho tunakifanya Urban Company.
Kwa jina naitwa Hashim Zimbwe, ni Head of Content na Head of Production wa Urban Company. Upande huu wa kwetu wa production tunashukuru kwa wawekezaji wetu au mabosi zetu wametusaidia kuinvest equipment za kisasa ambazo zinatuwezesha sisi kufanya kazi katika level ambayo inaweza ikawa ni ya kimataifa au quality nzuri au ni quality ya juu tofauti na quality za kawaida. Pia upande wa content tunashukuru so far tunaendelea kuproduce vitu vizuri. So far mpaka sasa hivi tuna content ambazo tumezirelease ambazo ni mbili ambazo zipo kwenye platform ya YouTube, ambayo ya kwanza ni ya Mr. Sopa hapa ambayo mwenyewe nafikiri ikifika nafasi zake atazielezea content zake kwa undani. Pia na tuna content ya Mama Dame. Pia tunaendelea kuproduce vipindi tofauti tofauti ambavyo tunategemea kwenda kuvirusha kwenye TV very soon, vitakuwa viko vinaanza kurushwa huko, na kama vile alivyosema bosi wangu pale, bado tunaendelea kuproduce au tuna produce vipindi au movies, yani kiufupi tunashirikiana sana kutengeneza international content ambayo zitashirikisha watu wetu wa hapa na watu wa nje, ikijumlisha mazingira ya hapa, mazingira ya huko. Kidogo tunaamini itasaidia kupandisha level ya movie zetu au level ya content yetu hapa Bongo na kuisaidia kuivusha kwingine.
Niwashukuru sana waandishi wa habari wote kwa kushirikiana na sisi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu bila nyie leo hii tusingefanya hii press conference. Kwa hongera sana kwenu. Na Urban Company Limited tunapatikana Mwananyamala Hospitali, opposite Mwananyamala Hospitali, mtaa ni Mwananyamala A, tuko pale gorofa ya pili. Kwa wote mnakaribishwa. Na Instagram, Facebook, YouTube andika Urban TV. Ukifanya tu hivyo utakuwa umetupata kwa ufasaha kabisa. Nawakaribisha wote kufuata peji zetu za mtandao, to follow au sio? Sisi tuta follow back. Msisahau hilo la muhimu sana.